Ni kesi ya hujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2023 ambapo mtuhumiwa amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Lindi Maria Baturaini kwa mara ya kwanza, ambapo inaelezwa kwamba mtuhumiwa anatuhumiwa kutenda kosa hilo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 katika kijiji cha Nyengedi B ambako huko alikutwa na meno ya tembo takribani 5, na mtuhumiwa anafikishwa mbele ya mahakama hii akiwa anakabiliwa na makosa mawili. Mosi ni kujihusisha na biashara ya nyara za serikali na pili kukutwa na nyara za serikali, yote ikiwa ni kinyume cha sheria namba 5 ya mwaka 2009. Hakimu Maria Baturaini ambaye ndiye amefikishiwa kesi hii kwa mara ya kwanza, yeye akasema mahakama yake haina uwezo wa mahadhi ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo akasema nafasi ya dhamana i wazi kwa mtuhumiwa, ambapo kabla ya kusema chochote aliuliza upande wa jamhuri unaoongozwa na Godfrey Mramba iwapo wana pingamizi lolote, na wakasema hawana pingamizi lolote la dhamana, huku akidai ya kwamba upelelezi bado unaendelea. Na baada ya kumsikiliza wakili upande wa serikali, ndipo hakimu Maria Baturaini akasema nafasi ya mtuhumiwa kupewa dhamana iko wazi endapo tu atatimiza masharti yafuatayo. Miongoni mwa masharti hayo ni kuwa na fedha taslimu shilingi milioni 52,677,000 au kuwa na mali isiyohamishika na hati ambayo itafanyiwa tathmini na mthamini anayetambulika na serikali, pia kuwa na wadhamini wawili, ambapo mtuhumiwa akaonekana kukosa kutimiza masharti hayo na kurejea korokoroni, ambapo sasa mtuhumiwa atatakiwa kurejea tena mahakamani tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu 2023 ili kuja kujua hatima yake. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.